Process ya research sasa. Ile research process ambayo natamani kuna level fulani ya idea ili tuweze kuipata, tuweze kuandaa research proposal zetu, research title zetu na concept note. Kwa hiyo kwenye research process ni mchakato sasa wa research hatua kwa hatua zinazotusaidia kufikia kwenye research. Kwa mfano ukiangalia hapa, research tumesema ni utafiti. Utafiti ni kama unatafuta suluhu ya maswali yako ambayo umeyapata. Sasa kwenye hatua za kufanya utafiti lazima kwanza, kama vile tulivyokuwa tunajifunza hata huko sekondari, tunajifunza tunavyo kwenye personal development, labda unataka kusolve the conflict kwenye jamii, unataka kusolve a real life problems, kwa problem solving, conflict resolution kama part za personal development skills, au labda uko unajibu mtihani labda mahali fulani, labda kuna swali limekupiga, kwa hiyo utafuata hatua zipi kwa ajili ya kuweza kufikia lengo? Ndio hivyo hivyo itakavyokuwa kwenye research. Kwa cha kwanza lazima tu identify the problem, lazima tujue tatizo letu. Kwa hiyo kuna steps hizo nane ambazo ziko pale, kuna reviewing literature, kuna literature reviewing, kuna setting research questions, objectives and hypotheses, kuna choosing the study design, kuna deciding on the sample design, kuna collecting data, kuna processing and analyzing data, lakini pia kuna writing report. Mwisho wa siku tutakuja tutaandika report yetu. Sasa in more systematic way tunaigawa kwenye phases kuu tatu. Ile research process tunaigawa kwenye phase tatu, ambapo kuna phase ya kwanza ambayo ni to decide. Una decide nini? What? Nini unataka kufanya utafiti. So hiyo ndio research questions. Unakuja unataka kufanya nini? What do you want to do? That is phase number one. Kwa hiyo hiyo ni main task ambayo iko pale. Lakini phase number two ni planning, mpango mkakati sasa. How will you do that? Kwa hiyo hiyo ni phase ya pili. So unagather evidence, maana yake sasa unaangalia unagather evidence, labda utakuwa na articles za kusoma, utakuwa na kuangalia vifaa vya maabara utakavyotumia, labda kama inahusu lab base, labda uta evaluate system yote, nitasafirije kwenda kuwakuta wagonjwa, nita collect vipi specimen, nitaongea vipi na wagonjwa wangu na clients wale. So hiyo process hiyo, how ile plan, mpango, bado hujaenda kufanya ule mpango mkakati, jinsi gani utakavyofikia yale malengo, unatakiwa uwe nao mezani kabla ya kuanza kufanya. So hiyo ni phase ya pili ambayo ni planning, unafanya mipango mkakati. Lakini pia phase ya tatu ni undertaking. Sasa undertaking maana yake unafanya collection. Sasa unaenda kama ni data, unaenda ku collect data, unaenda site kama ni specimen unaenda kuzicollect, alafu una gather hizo informations. Kwa hiyo kunakuwa na hizo phase tatu. Sasa zile steps in general ambazo zina follow kwenye phase tatu tumesema ziko nane. Na phase ya kwanza ambayo ni deciding inahusiana na step ya kwanza ya msingi, lakini kwenye phase ya pili ina step ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Kwenye phase ya mwisho ya tatu nayo inamalizia na hizo tatu zilizobaki ambazo ni sita, saba na nane kama ifuatavyo. Tukija hapa tukiangalia kwenye hizi process sasa, they are very complicated, lakini nitajaribu kuirahisisha ili tuweze kuielewa vizuri. So tunasema step ya kwanza ni formulation of the research problem or formulating a research problem. Hii kwenye kuformulate research problem lazima kuna area fulani ambazo zitakupelekea kutengeneza hilo tatizo. Kwa hiyo tunasema lazima kuonekane kuna tatizo. So tunasema hapa kuna considerations and steps in formulating a research problem. Lazima uangalie zile steps za kuconsider unapotaka kuformulate research problem. Kwa hiyo kuna hatua za kuformulate research problem. Lazima nikutane na tatizo nianze kulitafsiri, alafu niweze kuenda kwenye next step. Maybe tutakuwa na muda wa kuelezea hiyo. Lakini pia tuna variables, vitu gani ambavyo tunataka labda tuvipime. Tuna variables aina mbalimbali labda, lakini tuna hypothesis labda, tunafikiria outcome itakuwaje kwa hicho kitu tunachotaka kukichunguza. Let's say tunasema hivi, mahindi hayaoti sehemu. Hilo ni tatizo. Sasa tumekuwa okay, tunafikiria sababu nini? Labda hayana mbolea. Kwa hiyo hiyo ni idea nyingine ambayo unafikiria. Kwa hiyo una hypothesize, ambapo mwisho wa siku ukija kufanya sasa research au utafiti ule ambao ni kama experiment sasa yenyewe utakuja kuprove au kudisprove ile hypothesis ambayo umesema. So unaweza kwenye draw conclusion inaweza kukubali hicho ulichowaza hiyo hypothesis au kile ambacho labda kingine ambacho ni tofauti na ambacho umewaza ikaja ikakupa. Kwa hiyo kuna definition, kuna typology ambayo ni aina mbalimbali, types za aina mbalimbali ambazo tutakuja tutaangalia hapo kwenye kuformulate research problem, yaani kama vile kuangalia tatizo na kuliweka vizuri. Kwa hiyo hapo kwenye kuleta tatizo, kujua tatizo vizuri itahusisha pia ni kusoma paper mbalimbali, literature review, utasoma paper mbalimbali, utasoma vitabu mbalimbali, alafu baadaye unaweza ukapata research gap, lakini uwe na experience mbalimbali itakusaidia kutengeneza research gap. So baada ya kupata kuformulate research problem, tunakuja kwenye conceptualizing a research design. Kwa hiyo tunatengeneza conceptual design.
Ya research. Manake hapo tutakuja tutaweka sasa vyote tunaandika, tunaweka mezani hapo research design ambayo tutaangalia functions zote ambazo zitafanywa kwenye research yetu na jinsi ya kuzifikia. Lakini pia tutaangalia study designs kwamba hiyo study yetu itakuwa ya aina gani, tutafanyaje study yetu, lakini pia nayo inahusika pia tunaweza tukaangalia kwenye literature mbalimbali ambao wao wamefanyaje na sisi tunafanyaje. Kwa hiyo kuna literature pia evidence ambayo tunaweza tukaziangalia from that point of view. Lakini pia baada ya hapo, step nyingine baada ya kuconceptualize a research design, tutakuja constructing an instrument for data collection. Kwa hiyo kunatengeneza zile instrument, vitu ambavyo tutahitaji kwa ajili ya kufanya data collection, kukusanya zile data zetu au taarifa mbalimbali, ambapo hapo tutakuja tutakuwa na instrument na tools mbalimbali ambazo kutakuwa na methods. Ile method jinsi gani inaweza ikafikika ikafanyika, tunaitathmini hapa mezani kabla, alafu tutakuja kwenye step nyingine huko baadaye. Kwa hiyo kuna methods, lakini kuna tools za ambazo tutazitumia kwenye data collection, lakini tunaangalia validity, kwamba is this valid ya kuna uhitaji kweli wa kufanya hichi kitu, and reliability, upatikanaji wa kila kitu, kwamba hii method kweli tunaweza tukaifanya, hizi tools tunaweza tukazipata kwenye eneo. Kwa hiyo nikiangalia hapa kuna baadhi ya wanafunzi ambao pia tulikuwa naongea nao walikuwa na bidi waangaliwe kwenye vyuo vyao, waende kwa mtaalamu wa lab waulize kwamba hivi nataka kufanya research hii hapa, hii research hivi vifaa tutakuwa navyo hapa lab kwetu au natakiwa niangalie namna nyingine? Kwa hiyo lazima utathmini hapa ni kuconstruct an instrument for data collection, lazima uziweke mezani pale. Kwa hiyo utaangalia pia mpaka field utakapokwenda kwamba nataka niende field, labda field yangu itakuwa pale ni pale katikati ya soko la Kariakoo. So unaenda pale kufanya kama feasibility study, uangalie kwamba hapa nafika hapa, hichi kweli naweza nikafanya hii, naweza nikafikia hili lengo. Kwa hiyo unajiuliza maswali mwenyewe kabla ya kuanza kufanya the real thing, ili kuhakikisha kwamba hukwami. Kwa hiyo ndio maana inaitwa systematic, inafuata utaratibu maalum. Baada ya kutengeneza hizo conceptual, tunasema kupata zile instruments for data collection and methods, tunasema methods, tools na validity and reliability ya hiyo procedure, basi tunaenda kuna kufanya selection ya sample. So selecting sample. So tunaangalia sampling theory and design. Kwa hiyo aina ya sample ambazo utahitaji, kwa hiyo kuna population zile ambazo unahitaji kuziface, na kuna aina ya sample ambayo unataka kuitoa. Kwa hiyo lazima uangalie hizo area zote, lakini pia sampling, kuselect sample pia nayo inaweza ikakurudisha bado kwenye literature review. Lazima upitie literature kadhaa ambazo zinaweza zikawa zinaendana na hicho unachotaka kukifanya. Kwa hiyo that is a part of it. Baada ya kupata hizo concept zote nne, tunaenda kuandika research proposal. So writing a research proposal, ambao research proposal tunaangalia, inabidi tujue content zote za research proposal ambazo tunatakiwa tuwe familiar with, afu hizo ndio zitatuguide kwenye step by step ya kila kitu ambacho tunatakiwa tufanye. Baada ya research proposal tunakwenda kwenye site sasa kufanya collection ya data. Kwa tuna collect data, ambapo hapo kuna mambo ya editing of the data, developing of the code books, coding na mambo mbalimbali ambayo yanahusika na data. So mwisho wa siku tunaenda kwenye part ya processing of the data. Kwa hiyo tunatakiwa hapo tunatakiwa kujua methods mbalimbali za data processing, kama vile ambao tunatumia labda kutumia computer, labda na statistics mbalimbali, labda software mbalimbali kama zile za SPSS, labda kuna mwingine analyze kwa kutumia tu Excel sheet. Kwa hiyo na namna tofauti tofauti ambazo unaweza kukutana nazo. So hapo ni processing ya data, lakini mwisho wa siku tunaandika report. So writing a research report, ulichokipata unaandika report. Kwa hiyo hii ni step ya nane ambapo utabidi ujue principles of scientific writing. Kwa hiyo zile kanuni za kuandika kisayansi ambazo zote tutakuwa tuna base kwa vitu vitatu ambao ni what, how na conducting of the research. Kwa hiyo hiyo ni part zile steps nane ambazo zinahusika kwenye kuconduct research.